Madereva pamoja na waendeshaji bodaboda nchini sasa wanaitaka serikali kushusha bei ya mafuta, wakilalamikia hasara baada ya kuzingatia maagizo ya namna ya kuendesha shughuli zao. Ombi hilo linajiri siku chache baada ya bei ya mafuta duniani kushuka kwa asilimia 20, huku nchi husika zikitoa mapendekezo ya afueni kwa sekta ya kawi ili kusaidia katika vita dhidi ya maambukizi ya corona. Madereva nchini wanashinikiza shirika la EPRA kushusha bei ili kuwapunguzia hasara ambayo kwa sasa inawakumba. Shughuli katika sekta ya uchukuzi ziliathirika kote nchini baada ya kuingia janga la corona.
Mafuta iko juu sana, na vile tunabeba watu wanane, hiyo mafuta hairudi. Juu sahi hata unaweza pata, sahi tunaweka giri moja na tulikuwa tunaweka 35 3500, but sahi ni dhao moja, ni giri moja. So hiyo tunaona hiyo hata kwa mwenye gari bado ina affect na bado si ina tu affect.
Watu wangu wako na shida sana sababu wanaenda skudi, walikuwa wanaenda skudi 5 na saa hii wanaenda skudi 3. Wanaweka kuweka kwa mwenyewe pesa ni 1500 ama sivyo? 1500. Sasa tunaweza uliza gava. Kwa saa hii sina magari. Wanaweza punguza hii nini, hii mzigo ya mafuta, mzigo ya bei ya wananchi, ndio wao wanaingia town.